Watching Waweru Mashinani News.
Naitwa Waweru. Nashukuru Mungu kwa neema hiyo aliyenipa. Naleta rambirambi zangu na familia, haswa na watu wote wa Marungu, kwa mama yetu mpendwa kwa kuachwa na kipenzi chake. Mungu amani akupe nguvu wakati huu mgumu. Nikitambua uwepo wake Mama Sita, ndugu yetu First Governor His Excellency. Yangu yatakuwa mafupi. Kwanza ni kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote ambao wametoka mbali, wajisikie wako huru. Marungu tuna heshima zetu na tunaheshimu wageni, tunawapenda sana. Kwa hivyo jisikieni mko huru. Ya pili, nataka kusema corona bado ipo, kwa hivyo tafadhalini angalieni vizuri, msije ukawa ulikuja bila corona ukarudi na corona. Kwa hivyo sheria na maagizo ya corona muweze kuyafuatilia. Ya tatu, wapendwa wote, nataka nilete tangazo kwenu. Kuna hii kadi ya NHIF. Tafadhalini, kama umefikisha miaka 18 na una kitambulisho, kuna umuhimu uwe na ile kadi kwa ajili ya matibabu. Juzi nilikuwa naongea na wapendwa wa Marungu na hakika mizigo imekuwa mingi ya hospitali. Wale watu wako kwangu wanapanga foreni. Kuanzia jana nimetoa tangazo, kama unataka msaada wangu kupitia huduma ya hospitali, hakikisha umekuja na kadi ya NHIF. Tuko pamoja? Maana nimeona kuna wengine wanadaiwa 100,000, 40,000. Sitaweza, nimejaribu kufanya niwezavyo, lakini raundi hii naomba sasa kila mtu ajukumike, tuwe na hizo kadi zitaweza kutusaidia. Kwa hivyo tafadhalini, kama uko na kitambulisho, uko na miaka zaidi ya 18, hakikisha upate hiyo kadi ya NHIF ili napokusaidia kulipa madawa, nayo kadi ikusaidie kulipa mambo ya hospitali. Kwa hivyo tafadhalini tuweze kusaidia. Niite nikuchangie upate kadi, lakini usiniite nikuchangie tulipe madawa. Ndugu yetu mwenda zake angekuwa hana hizo kadi, sijui kama tungefanya namna gani. Tumechanga, tumechanga Marungu. Wale waombeaji warudi kwa magoti. Tunapoteza watu wengi siku baada ya ingine, kila wiki hatuwezi kukosa kuzika watu zaidi ya watatu. Hiyo mizigo inakuwa mingi. Waombeaji waendelee kukumbuka Marungu ili tuweze kusaidia. Jana mtu mmoja akichunga ng'ombe alivamiwa na nyati na akapigwa sana. Nafikiria mahali iko ila kwa hali mahututi ama amefariki. Wengine wakienda kumuokoa ile nyati ikawakimbiza ikaua mwingine. Kwa hivyo Marungu tuko na shida nyingi, kwa hivyo tuendelee kuomba. Yangu ni kuwaomba kwamba licha kwamba kuna hizi hofu zote, mambo ya corona, mambo ya matanga na mazishi, lakini tunaweza kujitoa kutoka kwa hofu hadi kwa imani. Hata Petro wakati alikuwa na imani kamilifu aliweza kutembea juu ya maji, lakini wakati hofu alipoona mawimbi alianza kuzama. Kwa hivyo naomba wapendwa, tuondoke kwa hofu, tuingie kwa imani na tuweze kuhakikisha kwamba tunaendelea mambo ikiwa mazuri. Tukiwa ndani ya imani, Mungu akiwa pande yetu, tutaweza.
You are watching Waweru Mashinani News.